Jambo alijatokea, nilikuwa nafundisha Ijumaa, halijatokea leo, umeshahama, unaomba lingine, unaomba lingine, unaomba lingine, unakuta na kiporo cha maombi mengi huku hujajibiwa, unamesha kata na tamaa. Ukirudi nyuma unakuta kuna hili niliomba sikujibiwa, unashangaa ile nguvu uliyokuwa nayo ya kuendelea inakoma. Unaanza kwenda kama kwa uzoefu tu kwamba kwa kuwa nasali nifanyeje, watu watanishangaa, ngoja niendelee hivi hivi. Yaani unaanza kuona kama Mungu hajibu. Mimi nataka nikwambie kwenye madhabahu, Mungu hachelewi wala hawai, ila anajibu kwa wakati. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwe aina ya mtu ambaye ameomba amechoka, na baada ya kuchoka amekata tamaa, na baada ya kukata tamaa amekuwepo ni kama mtazamaji tu kwenye kiwanja, anaangalia wengine wanaini na kile anachofanya. Nataka uinue matumaini yako. Mungu anakwenda kukujibu katika jina la Yesu aliye hai. Narudia tena, nataka uinue matumaini yako. Mungu anakwenda kukujibu kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna ndoto mbaya watu wameonyeshwa kwa ajili yako, yuko mmoja anayemhubiri hanaga cha ndoto mbaya, atasimama na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Atasimama na wewe. Swala la maombi halipaswi kukatiwa tamaa kwa mtu aliyeokoka. Yaani kwamba naona mimi Mungu basi hajafanya, litabaki hivyo hivyo. Endelea, Mungu atajibu. Atajibu mahitaji yetu yaliyobeba jambo muhimu. Hayapaswi kuwa maombi ya muda mfupi. Maombi yeyote yaliyobeba jambo muhimu hayapaswi kuwa maombi ya muda mfupi. Nisikilize. Hebu sema amina. Maombi yale ulionayo ambayo yana jambo, yanaenda kugeuza jambo, usiyafanye kuwa maombi ya muda mfupi. Endelea kuomba hata kama unadhani niliomba, omba tena. Wangapi wananisikiliza? Unaonaje mwingine apande mchicha na mwingine apande mparachichi au mwingine apande mwembe, watavuna sawa? Yupi atavuna haraka? Kwa nini? Ni kitu cha muda mfupi. Kuna baraka zingine lazima ujue namna ya kuzisubiri. Usipojua kusubiri utafikiri Mungu amekuacha. Utaanza kusononeka, utaanza kukata tamaa, utaanza kuona uko peke yako. Lazima ujue kuomba bila kukata tamaa, kwa sababu kinachokuja kuzaliwa ni kitu kikubwa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kwa lazima usiombe kwa muda mfupi. Yanapaswa kuwa maombi ya muda mrefu, sio mfupi. Mtu anakuwa anakata tamaa kwa sababu haoni matokeo ya kile anachoomba. Nimefunga sana, mimi sijamuona Mungu, nimeomba mno, nimelia mno, nimemwambia Bwana, ameamua kunyamaza. Mungu hajaamua kunyamaza, wewe ndio umenyamaza. Na tukiendelea kusoma, Yesu mwenyewe anasema kama nyinyi mnajua kuwapa vipawa watoto wenu vilivyo vizuri, anasema je, Mungu aliye mbinguni hatazidi kuwapa vipawa vyema vizuri ninyi ambao ni watoto wake? Kwa hiyo kuomba hakupaswi kuwa ni swala la niliomba, nilifunga. Unapaswa kuendelea tena kwa sura mpya iliyohuishwa, kwamba hiki Mungu atafanya. Usihesabu ulichofanya juzi na jana, hesabu unachofanya leo kwamba Mungu hajawahi kubadilika, atatenda. Ukimwelewa Mungu hivyo, hutachoka kwenye safari ya wokovu. Hutakuwa mtu ambaye anasindikiza tu, utakuwa mtu ambaye amedhamiria kufanya jambo la ufalme na aliyeamua kufanya, na mimi mmojawapo. Hebu sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Nisikize vizuri, usiwe mtu wa kukata tamaa kwa kutoona matokeo ya unavyoomba. Kila unachoomba cha muhimu ni muhimu kukiombea muda mrefu. Kila unachoomba cha muhimu ni vizuri kukiombea muda mrefu, maana unachoomba unajua ni cha muhimu, kiombee muda mrefu. Kuna jambo ninaliona ni la muhimu, nataka litokee hapa kanisani. Sipasi kufika tu hapa, Baba naomba litokee hili kwa jina la Yesu, amina. Napaswa kuatamia. Kuku akitaka kutotoa vitoto vizuri, lazima aviatamie kwa muda. Atakuwa anatoka kula tu chakula, Akila kishiba anakimbia tena kwenda kuatamia, na anayapiga piga yale mayai kuhakikisha anapata joto, yanaanza kutengeneza lile joto linatengeneza. Kadiri unavyokaa kwenye maombi, unavyoomba bila kuchoka, ndivyo unavyoatamia jambo lako litengeneze kitu kitokee. Hata kuna vitu havitokei haraka, havitokei kwa dharura, mpaka viatamiwe sawa sawa. Maombi tunaposema kuomba, sio kutimiza sheria, sio kuacha kula. Unajua kuna watu wakifunga anakuwa amepumzika kula, ila amefunga amepumzika kula. Unapumzikaje kula? Ni pale umefunga halafu uombi. Yaani unategea tu ifike swala la kufungua, unafungua. Kuna kuomba umefunga, hata kama uko ofisini, kuna muda unatulia, unakaa, unaanza kujisemesha na Mungu. Baba, nimefunga, naomba nisaidie. Unasema hata dakika kadhaa unasema Mungu naomba nitendee. Unamaliza, unaendelea na kazi. Tena baada ya muda unapata muda wa kuwasiliana na Mungu, wewe umefunga. Maana yake kufunga ni hatua ya kuwasiliana na yule uliyefunga atende jambo kwa ajili ya lile jambo. Mnanielewa? Sasa wengi tunaomba tunafikiri Mungu hafanyi. Mimi nasema Mungu anatenda. Mimi narudia tena nasema Mungu anatenda. Na kwako atatenda. Na kwa yule atatenda. Hivi ninavyohubiri hapa kuna watu wanatendewa duniani walio maelfu na maelfu wanapokea majibu yao. Nataka na wewe miongoni wanaopokea majibu yao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anapozuru wengine asikupite wewe.